Ambao unakadiriwa kuhudumia watu vijiji 9 ambavyo ni Basutu, Dangaida, Dajameda, Dilingan, Gawidu, Wandela, Muungano na Endamudaiga vyenye watu wapatao 39,889 wa vijiji hivyo. Na aidha wilaya imepata fedha za Uviko 19 T shillings milioni 550 ambazo zitatumika kuanza utekelezaji wa mradi huu kwa kujenga chanzo kikubwa na kulaza bomba la inchi 6 kutoka kwenye chanzo hadi hapa mahali tulipo kwenye chujio la kutibu maji pamoja na mabomba ya kusambaza katika eneo la kijiji cha Basutu. Hiyo mkuu ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa mradi mkubwa wa vijiji 9.
Na leo hii hata hapa Basutu japokuwa kuna ujenzi huu wa treatment plant, lakini bado wananchi wengine kwa sababu haya maji yanatoka ziwani walikuwa wanakunywa maji wakati hajawekwa dawa, lakini pia maji haya wataalamu walikuwa wameyafanyia utafiti na kuona kwamba ndio yanayosababisha meno yetu kuwa na rangi ya njano au mekundu. Kwa hiyo tunashukuru sana WaterAid kwa mradi huu mkubwa ambao sisi wameweza kutusaidia, lakini kama tunavyojua ilikuwa ni jukumu la serikali, lakini kwa sababu kuna partnership kati ya serikali na sekta binafsi, WaterAid wameweza kuunga jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wa Basutu wanapata maji.
Kwa sasa hivi hapa Basutu huu mradi ni mkubwa. Kwa sasa hivi taarifa niliyo nayo, wananchi hapa mnatumia maji moja kwa moja kutoka kwenye ziwa. Yapo. Naomba niulize, haya yanayotoka kiasi fulani yanatosheleza, ingawa yanatoka moja kwa moja kwenye ziwa, si yanatosheleza? Yanatosheleza, hayatoshelezi? Yanatosheleza. Nia ya mradi huu ni kuyasafisha yasiwe maji mabichi, yasafishwe na yawe mazuri zaidi kwa matumizi ya mwanadamu kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi. Kwa jinsi nilivyoambiwa na wataalamu, kazi inaendelea na pengine mwezi wa 11 mwishoni mtaanza sasa kupata maji ambayo yanakwenda kwa mujibu wa ilani inavyosema, maji safi na salama kutumika kwa wananchi. Mwezi wa 11 mwishoni mtapata, na yataongezeka, yatakuwa mengi zaidi, sababu na ule uwezo tutaongeza, yawe salama, lakini pia yawe mengi zaidi, yawe mengi kwa matumizi hapa na yawe mengi kwa matumizi ya vijiji vingine kama ambavyo nimekuwa nikielekezwa. Ni mradi mkubwa sana.
Kwa kweli mradi huu tunaona utakuwa na manufaa makubwa sana kwetu, kwa sababu mwanzoni sisi maji tunachota mbali, watu wengi wanachota kilomita ndefu mno, karibu kilomita 20, wengine kilomita 50. Kwa kweli kwa kutokana na mradi huu sasa hivi maji tunapata manufaa. Mfano kama mimi sasa hivi maji nimeshapata moja kwa moja nyumbani kwangu, nimeshafikisha kwa maji haya ambayo hayakuchujwa. Lakini sasa hivi mradi huu tunaposikia sasa hivi unapoleta hiyo bomba yenye inchi 6 utaleta msaada mkubwa sana. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana kwa kutupatia manufaa makubwa sana ya maji haya. Kwa hiyo mradi huu ni mkubwa na hatujategemea kupata mradi kama huu toka miaka 50 iliyopita. Mwanzo tunachota tunakula pamoja na ng'ombe, mafisi, wanyama mbalimbali kwenye ile ziwa. Kwa hiyo maji yalikuwa ni machafu wala hayajachujwa. Lakini kufuatana na mradi huu maji yanachujwa na kuja kwenye, ni mradi mkubwa sana na hata ndani ya mkoa huu hakuna mradi kama huu. Tunaushukuru sana serikali.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mradi huu, kwa sababu watu walikuwa wanapata changamoto kubwa hasa ya maji, maana tunajua maji hayana mbadala, sio kama nishati ya umeme, utatumia njia nyingine mbadala. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kupata mradi huu wa maji, tunazidi watu wanapata maji kwa wakati na watakuja kupata maji masafi na salama.